Niko na mzee wa saluti. Mzee wa saluti, inakuwaje kwanza?
Safi kabisa, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Leo hii Kishamba Media alhamdulillah imenitembelea. Sasa hivi mpo moto na kifuatiliaga kile kipindi cha face to face. Na kifuatiliaga bila shaka nitaomba appointment pale, na mambo mengi sana ya kuzungumza.
Bwana karibu sana.
Shukrani sana.
Bwana, wakati tunakuja huku Mbagala, mimi nilitegemea njiani nitakutana na mawe mengi sana kwa semaji. Sijayaona yale. Mbagala kuna amani.
Bahati nzuri sasa. Yule aliyesema nitampiga Ahmed Ally mawe kaniona tu sema ndio wewe. Kwenye TV mbona unaonekana mkubwa? Shabiki.
Yeye anasemaje?
Shabiki mwenye mvuto ndio yule pale anaitwa K Mziwanda. Hatari. Tutampiga Ahmed Ally mawe. Kuniona sasa ndio wewe. Mbona kwenye TV unaonekana mkubwa sana? Nikamwambia ndio mimi. Nimefurahi sana. Kuonana na wewe. Nikamwambia umepunguza kumind. Akasema ile ilikuwa ni hasira. Tukampakia kwenye gari. Tukaenda naye na muda sio mrefu utamuona hapa bila shaka. Utamuuliza ili tulikuwaje? Ilikuwaje? Unajua biolojia tunaenda shule shule. Kisha shule shule kidogo. Biolojia binadamu ana homoni nyingi.
Biology kwenye mpira imefuata nini?
Lakini ngoja namfundisha shule.
Mpira biology. Huyu kaka muongo huyu.
Ngoja kwanza.
Huyu uongo wake nini?
Huyu muongo. Biology imefuata nini hapa?
Hajanisikia hata ninachomaliza. Sinisikilize.
Muangalieni sana huyu ana matango pori makubwa.
No.
Wewe muongo muongo.
Binadamu ana homoni nyingi ila ana homoni sita kubwa.
Binadamu kama
Na katika homoni moja hapo kuna homoni inaitwa adrenaline hormone.
ongelea mpira bwana.
Na kuja kwenye pointi yake kuna homoni inaitwa adrenaline hormone.
Haya mama wangu wewe.
Hii adrenaline hormone inasababisha kufanya matendo ambayo yasiyo yani uamini.
Tulia kwanza. Wewe bwana unatuongelea masuala ya biology.
Haya, muoji wewe.
Aongele.
Haya, muoji wewe.
Biology imefanya nini?
Nilikuwa namuelekeza yule jamaa aliyosema kama atampiga Ahmed Ally mawe. Kwa hiyo mashabiki Tanzania,
Sio Ahmed Ally na wewe pia ukiwepo. Mashabiki wenye mvuto wote.
mimi nilisikia K Mziwanda, Mapama, Mapama Hagi Kisugu, ndio nilisikia mimi sikuwemo.
Mimi sijatajwa.
Kwa hiyo nilikuwa nawaelezea kwamba katika binadamu kuna homoni inaitwa adrenaline. Hiyo homoni inafanya matendo ambayo wewe mwenyewe hutegemei, yani ukiwa na hasira una provoke. Kwa hiyo ndio nikawa namuelezea ile ni homoni ilipanda, ile adrenaline hormone. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa noradrenaline. Ile noradrenaline inashusha sasa ile temper ya hasira. Kwa hiyo yule bwana nilivyoonana naye pale, nimekutana naye.
Umekutana naye? Hajakujua kweli?
Aliponiona akasema hii sura kama naijua ile. Nikamwambia ha, na mimi nikasema hiyo si ndio mimi bwana. Umemind? Hapana bwana, ile ilikuwa ni hasira. Kwa hiyo ndio nawaambia Watanzania kwamba ile adrenaline hormone yake ilikuwa imeenda juu. Sasa hivi noradrenaline imesha take place, ametuliza. Huwa unasikiliza kijana, huwa unapata madini.
Sawa, tunaelekea kwenye mchezo wa Wydad siku ya Jumanne. Wewe kama shabiki mwenye mvuto, mzee wa saluti, unawaambia nini wana Simba? Lakini pia unaionaje Simba ya Benchika ambayo watu wanasema Benchika hana hata weekend tatu mjini. Lakini wewe unaionaje Simba?
Cha kwanza kuna transition kubwa sana ya kocha. Unaangalia timu inayocheza sasa hivi, transition attack ni kubwa, transition to defend ni kubwa, zone marking vipi na kupoteza?
Nakuelewa.
Hata Watanzania watanielewa.
Nishapita sana huko.
Zone marking ni kubwa, high pressing ball ni kubwa, lakini kocha mwenyewe akasema hivi, nina ufinyu wa magoli, natakiwa mbele nifanye jambo mpaka niwe napata magoli.
Kwa ukikosea ndakukosoa.
Bila shaka walivyotua pale airport alipewa hongera, akasema msinipe hongera, nimepoteza mchezo.
Unajua mpaka Kiarabu kaka.
La takhafu wala tahzun, msihuzunike wala msihofie. Wydad Athletic Club hapa Benjamin William Mkapa, mimi na uhakika anakufa. Kwa sababu gani? Kwa hamasa hii mimi ndio tangu naanza kuhudhuria hamasa, ona umati umejaa barabarani, saluti zimepigwa za kutosha. Kwa hiyo jana, angalia kwa mfano jana tumecheza mechi Simba na Kagera, dakika kama 10-20 za mwanzo tulikuwa tunaona kama timu inajikaba. Nikaona kwanza nilijiuliza kwa nini sipati mpira ule wa Wydad Casablanca. Nikaona hapana. Wydad Casablanca walikuwa wana mido wao mmoja anaitwa Yahya Jabran. Hapa Benjamin Mkapa ni advantage kubwa hata kuwepo kwa sababu ana kadi tatu za njano. Yule alikuwa anafanya supply of ball. Ina maana alipokuwa anafanya supply alikuwa anamtengenezea winga wao mmoja anaitwa Sefdin Bukhra kuwa safe, ndio maana ulimuona
Mmoja tulia sehemu.
unaona alikuwa anamsumbua sana Shabalala mpaka penalti inapatikana. Ni Yahya Jabrani anampa Sefdin Bukhra anaingia. Lakini tuna advantage kubwa Yahya Jabrani hachezi. Kwa hiyo ina maana Wydad walikuwa wanacheza kwa kutanua. Ndio maana hata game ya jana Kaitaba, uwanja wa kule, uwanja wao Kaitaba ni wa nyasi bandia. Jana Uhuru ni nyasi bandia. Kwa hiyo kuna uzoefu fulani walikuwa wana prefer ule uzoefu. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza alitubana. Kwa nini? Kocha anakuambia tumetoka kwenye Robertinho, kocha mkubwa, amekuja Benchika, kocha mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Sababu ina mata. Kwa hiyo alivyoona hivyo akasema tunaona asilimia kubwa tunacheza kati. Kibu Denis fungulia pembeni, Onana fungulia pembeni, japo siku haikuwa nzuri kazini. Baleke kaa peke yako, stick peke yako. Kwa hiyo baada ya hapo uliona watu wanavyofunguka tukaanza kupata ushindi. Kwa hiyo
Simba inamkosa Sadio Kanouté, hauna mashaka?
Hapana, kwa sababu hichi ndio nilikwambia inatakiwa Simba tuwe tuna wachezaji wa namna hii, akikosa fulani kuna mtu mwingine wa kureplace. Kwa hiyo Sadio na Kanouté tunamkosa Mzamiru Yasin Saidi Selemba, kiungo punda atakuwepo, lakini kwao
Mbona unanumiza sasa?
ni furaha, ni kama yule Miraji Miraji akifanya interview na Chagamba unasikia Chagamba.
Tumemaliza interview. Umeona huyo ananumiza? Umeona huyo?
Umejisikiaje kumhoji huyu? Na umepata nini kutoka kwake?
Huyu jamaa niseme umeona?
Shabiki mwenye mvuto.
Nikuue au niongelee ukweli?
Ni uwe vipi wakati mimi
Kwanza ni kweli hujakutana na mawe? Ni kweli hujakutana na mawe Mbagala?
Sibidi nikwambie bro. Tulivyomaliza mechi ya jana ama tulivyomaliza mazoezi ya jana pale ya Uhuru, Benchika jana aliamua kutuletea mazoezi live kutoka Bunju mpaka Uhuru.
Na hatimaye
Kwa jana sisi tulikuwa tuna mazoezi ya maandalizi ya mechi ya Jumanne.
Mazoezi.
Baada ya mazoezi kuisha, mimi nimepokea simu nyingi sana kutoka Mbagala. Watu wa Mbagala wakasema kwa Simba hii ya Benchika kesho lunch mtakula kwetu.
katika shughuli
Mbagala.
Badala ya mawe sasa tumeambiwa chakula cha mchana. Lakini pia wamesema wao wako radhi kutuomba radhi sisi kwamba jamani tulikuwa tuna hasira, tusameheni.
Okay.
Kwa hiyo mpaka ambapo tunazungumza Mbagala ina amani. Wana Simba wa Mbagala wameipokea Simba yao kwa furaha, wamejitokeza kwa wingi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba wana Simba wamesahau kila kitu, wanaganga yajayo na wanamuunga mkono kocha ambaye hupati shida kumzungumzia, kocha ambaye ukitajiwa tu Benchika unaongea kwa confidence, ukitajiwa tu Benchika unamzungumzia bila kutumia Google.
Okay.
CV zake zinajieleza.
Okay.
Hata mtoto mdogo ukimwambia Benchika atakuelezea CV zake, kwa sababu ni mwalimu ambaye CV zake hazina makando makando, zimenyooka kama rula, yani ni nyeupe kama tishu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mazoezi yameisha salama, na kitu ambacho sisi tunakipenda zaidi tukiwa kama Simba Sports, sisi huwa tunafanya jambo alafu tunaacha wao watujadili.
Okay.
Hata wewe kwenye maisha yako hakikisha unafanya jambo na wanakujadili, na ikiwezekana wakujadili tena kwa kubishana, ikipendeza zaidi mpaka wapigane.
Wakati Simba inamfunga pale Kagera Sugar goli 3, zikatoka taarifa kwamba kocha wa Wydad amefukuzwa.
Si ndio Simba Sports?
Eh?
Ndio Simba Sports kuja, yani sisi Wydad siku ya Jumanne hakuna dua ataacha kusoma, hakuna rangi ataacha kuona.
Okay. Ni kama amechungulia hivi.
Hatuna namna zaidi ya ushindi kaka.
Okay.
Tunafanya haya yote wana Msimbazi wajue tunapigwa na jua, tunazurura, sio kwa ajili ya kwenda kufungwa. Hakuna timu inataka kufungwa au inafurahia kufungwa, wala hakuna mchezaji ambaye anafurahia kufungwa, wala mashabiki ambao tunafurahia kufungwa.
Okay.
Tunazunguka kwenye jua hili, tunapigwa na jua kali, jua la saa 6 la utosini kabisa, lakini target yetu ni kwenda kupata ushindi.
Okay.
Na sisi mashabiki ni jukumu letu kuendelea kukata tiketi, tukate tiketi kwa wingi, tuhakikishe tunakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa. Na sisi tunaweza, ni jambo dogo, ni kama uji kwa mgonjwa. Wana Msimbazi wakiamua kujaza uwanja wa Mkapa, Mbagala tu inaijaza Benjamin Mkapa wenyewe, Mbagala tu. Umenielewa? Na ndio maana tumewatunuku, tumekuja kwa kujua wao wana hasira zaidi. Leo hii tumeamua kufanya hamasa ya kishindo kwao, na uzuri wametupokea, na tukimaliza hapa chakula kitakuwa juu yao.
Okay. Bana, mimi sina la ziada wewe la kukuuliza, lakini kuna swali moja hivi linanipa sana ukakasi. Kati ya Wydad na Jwaneng Galaxy, nani tunamtoa pale ili tuongozane na ASEC Mimosas kwenye hatua ya 16 bora?
Nafikiri Jumanne tutajua.
Nani tutamtoa?
Okay.
Timu zinatakiwa ziende mbili. Kwa hiyo hatima ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali iko mikononi mwetu wenyewe. Hatima hiyo ipo katika mikono yetu. Sisi ndio tunaamua twende ama tusiende. Sisi mashabiki kazi yetu ni kutimiza wajibu wetu, lakini pia tunaomba kila mmoja anapaswa kutimiza majukumu yake. Sisi tutaenda uwanjani, tutajaa. Tumeumizwa na timu yetu, lakini still bado tunaenda uwanjani.
Okay.
Jana mashabiki wa Simba wamejitokeza kwenda kushuhudia mazoezi ya mnyama. Kwa hiyo bado tunao nafasi. Simba iko kwenye mabega yetu. Hatima ya robo fainali iko kwenye mabega yetu.
Okay.
Ni jukumu la wachezaji, jukumu la mwalimu, ni jukumu la viongozi, ni jukumu letu mashabiki. Kwa hiyo kazi yetu sisi tunaendelea kuifanya, tunaendelea kukata tiketi na ninaamini wana Msimbazi watajitokeza kwa wingi.
Okay.
Jambo kubwa la mnyama haliwezi likaachwa hivi hivi.
Okay.
Sisi ndio huwa tunaamua, sisi ndio huwa tunaleta story mjini. Sisi tunaamua tuzungumziwe kwa aina gani. Tunaanzisha sisi, tunamaliza sisi. Kuna wengine wanaiga tu, na ni kawaida ya kuigwa na watoto wadogo. Yeah.
Bwana, tuendelee kupigwa na jua.
Tumemaliza tujamaliza?
Tumemaliza.
Tuko vizuri eh?
Japokuwa kuna mengine yatakuja ya kina Misso Misondo tujaongelea hapa bado.
Tuongelea baadaye kaka.
Tukiaona makoti tutaongelea.
Au sio? Tuko pamoja.
Haina noma.
Karibu Benjamin Mkapa Jumanne.
Poa poa.